Karibu katika episode ya 8 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulipokuwa tumeishia ni mara baada ya kushuhudia kwamba barua ya mwaliko imeweza kutumwa na tayari bidada Yunsu anatakiwa kuolewa siku ya kesho. Mfalme wa zamani alipokea taarifa hizi. Mfalme mpya na mwamba General Choi walianza kukaa kikao na lengo ni kupata mwafaka ni nini watafanya ili lengo ni kuweza kukomboa ufalme wao ulioweza kuchukuliwa na mjomba mtu. Bidada Yunsu, maandalizi ya ndoa yalishaanza tayari, yuko katika chumba cha siri na huyu Kungwi, na Kungwi alikuwa akimwambia kabisa kwamba kama hutaki kuolewa ni vyema ukatoroka, lakini ukiolewa na mfalme pindi utakapogundulikana una mahusiano na mtu mwingine ni hatari zaidi, kwani adhabu yake ni kifo. Sasa sijui ni mpango gani ambao mfalme aliweza kuupanga na General Choi, lakini inaonekana siku ya leo General Choi alitimba katika maeneo haya ya ufalme na akisema kwamba yuko tayari kulitumikia jeshi la ufalme huu. Huu ufalme ulioingia lengo lake ni moja tu, kwenda kunyang'anya ufalme mwingine wa jirani. Sasa haya mapambano atakwenda kuiongoza mwamba General Choi. Kabidada Yunsu bado kanahangaika hangaika tu katika vyumba vya kifalme hivi, lengo ni kutafuta ile karatasi ambayo kanaitafuta, lakini kwa bahati mbaya sana mwamba akawa ameingia General Choi na kuweza kukalamba kibao, kisha akakambia kwamba unachokifanya ni hatari zaidi kuliko hiyo karatasi unayoitafuta, usijaribu kufanya jambo kama hilo. Moja kwa moja General Choi akawafuata wale wafungwa ambao ni wanajeshi wake wa zamani, kisha akamwambia kwamba mna nafasi ya kurudi na lengo letu la kuweza kurudi ni kwenda kuitumikia jeshi la mfalme aliye. Mpango wa kufanya uvamizi katika ufalme wa pili ulikusukwa vyema kabisa na mjomba mtu pamoja na Kai, ambapo akasema kwamba siku ya kesho mimi nitakuwa nikifanya ndoa huku, lakini wanajeshi watatawanyika na kuingia katika ufalme wa pili kwenda kufanya uvamizi. Dada alivyoambiwa kwamba pindi atakapoolewa na mfalme, pindi atakapogundulikana ana usaliti ufalme, kitu ambacho kitakuja kuwa ni kibaya zaidi, kwani anaweza akapata adhabu ya kifo. Moja kwa moja akaamua kuchukua notebook yake na kumrudishia mfalme, kisha akamwambia kwamba sihitaji tena notebook, na kwa lugha nyepesi tu ni kwamba sihitaji kuolewa na wewe. Mfalme sasa hakutaka kabisa kupoteza muda na akatangaza kwamba ndoa itakuwa ni siku ya leo, na hapa bidada anatakiwa kwenda kujiandaa haraka sana kwa ajili ya ndoa. Kabla hata hawajatoka katika eneo hili, ghafla tu akaja kushtukia kwamba mwamba alikuja General Choi na kisha kamkisi bidada, kisha akasema kwamba huyu ni mwanamke wangu ninayempenda. Upande wa pili, kumbe bana, mfalme alikuwa amewatuma watu kwenda kumwangamiza mfalme wa kwanza, kwa sababu tayari General Choi yuko upande wake, kwa hakuna haja ya kuendelea kuishi yule mfalme wa kwanza kabisa aliyekuwa ameenda mafichoni. General Choi kitambo sana tayari alikuwa ameshamhamisha mfalme, kwa walipofika wakakuta manyoya tu. Kitendo cha kumkisi mke mtarajiwa wa mfalme ni kosa kubwa sana. General Choi akatupwa katika magereza. Akiwa huku alikuwa anamwagiza mlinzi mmoja hivi na kumwambia kwamba awaache watu wakaulinde ufalme wao wenyewe. Bakai alitimba katika ufalme na moja kwa moja anataka kukutana na bidada Yunsu. Msimamo wa bidada Yunsu kutokuolewa kabisa na huyu jamaa ulikuwa ni very serious, kwani ilifika stage mpaka akawa anamshikia kisu huyu mwamba. Lakini baadaye jamaa akasema kwamba unatakiwa kuondoka mbali kabisa na mwamba Choi kwa sababu ndani ya siku 10 kutakuwa na mambo ya moto hapa. Mfalme akiwa mafichoni akapokea ujumbe kwamba kuna wavamizi wameweza kutimba katika maeneo yake alipo. Likatolewa ombi kwa mfalme kwamba anatakiwa kuvaa mavazi ya kawaida yeye pamoja na malikia, kisha watatolewa katika eneo hilo kwa usalama zaidi kuliko kama ukivaa mavazi hayo ya kifalme. General Choi katika kuwini moyo wa huyu mfalme aliyekuja, mwisho wa siku akatangaza kwamba kuanzia sasa hivi wanajeshi wote mtamtumikia mfalme mpya, na kama mtu yeyote yupo katikati ambaye atakwenda kuingilia ufalme huu basi atakwenda kuuliwa. Na ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu waliweza kuuliwa walikuwa wanaonekana kwenda kinyume na mfalme huyu. Bidada wakati anaondoka tu, ghafla tu mfalme akawa anaingia katika mitaa hii hii. Mwisho wa siku akakutana na kina Choi Yang katika maeneo fulani vya mapoli ambako huku anaenda kusukia mipango yao. Lakini mwamba akawa amekutana na bidada pia Yunsu, na hapo akawa anaongea mambo mengi sana, huku akimwambia kwamba tunakwenda kuuvamia ufalme, lakini pia nitakwenda kukombolea kile kipande cha karatasi unachokitafuta. Kisha baada ya hapo akatimba katika ufalme. Alishangaa sana huyu mjomba mtu kuona kwamba mfalme wa zamani bado anaishi. Hapo hapo akawekwa chini ya ulinzi kwa sababu jeshi zima linakontroliwa na yule General Choi. Lakini wakati wanaondoka katika eneo hili, ghafla tu aliweza kushtukia kitu kimoja, ni kwamba bidada alikuwa na kakovu fulani kadogo sana. Daktari wa ufalme akasema kwamba ulikuwa umetiliwa sumu katika mkono wako, kwa hiyo wewe una sumu ndani yako, lakini sumu hii itakuja kuwa na nguvu zaidi pindi ambapo utapata homa. Akamwambia kwamba inaweza ikakaa hata mwezi mmoja pasipo kuonyesha dalili lolote lile, lakini mwisho wa siku utakufa. Bidada hakutaka kabisa jambo hili liweze kufahamika na General Choi. Mjomba mtu akiwa yuko katika gereza alikuja kupokea ujumbe kutokea kwa Kai ambaye alikuja kumwambia kwamba najua kwamba ulimsafirisha bidada na sijajua wapi alikoelekea, unaweza ukaniambia ni wapi ulipomtuma huyo bidada? Mjomba mtu alikaa kimya kabisa na hakutaka kutoa siri kwamba ni wapi alikoweza kumtuma bidada. Kumbe bidada yuko hapo hapo katika ufalme na ameamua kuweka siri tu. Hatimaye kiti cha ufalme kisharudi kwa ufalme wake wa kwanza kabisa, na siku leo alikuwa amekaa kikao huku akijaribu kupanga mipango mingi sana kuhusiana na ufalme katika siku zijazo. Lakini katika vikao hivi vyote bado yule mwamba anayefahamika kama Kai yupo tu katika vikao vyote hivi, wakijifanya kama hawamjui kile anachokifanya, ila wakaamua kumshirikisha tu katika vikao, japokuwa wana mpango naye baadaye. General Choi alishangaa sana kuona kwamba bidada alikuwa akihangaika sana kutafuta namna gani ya kutengeneza dawa ya kupambana na vidudu ambavyo vimesababishwa na sumu iliyotengenezwa na wadudu. Sasa hiki kitu kikawa kinamshangaza. Je, bidada ana shida yoyote? Ikabidi kumkagua katika mkono na hapa aligundua kuna shida fulani. Mwamba alimlaumu sana bidada na kumwambia kwamba ni kwa nini ulinificha kwenye jambo la muhimu kama hilo ambalo unalipitia. Kuanzia sasa hivi mpango ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba bidada anarudi katika dunia aliyoweza kutokea. Na mwamba siku ya leo akaanza kumwandaa bidada na kumwambia kwamba siku za hivi karibuni nitakwenda kustaafu kabisa kazi yangu ya wanajeshi, kisha nitakurudisha ulikotokea. Kuna makosa makubwa sana ambayo aliweza Fanya huyu mjomba mtu basi akalazimika wanajeshi kutokea upande wake. Kumbuka kwamba huyu ni mjomba wa bidada ambaye ni malkia. Kwa hiyo wanajeshi kutokea upande wa malkia watakuja kumchukua na kumrudisha katika nchi yao kwenda kuadhibiwa. Jenerali Choi akiwa polini na bidada Yoso, moja kwa moja alizidi kumfariji na kumwambia kwamba pindi atakapovuka na kuingia katika dunia yao basi atakwenda kupata tiba ya ugonjwa huu ambao unamsumbua kwa sasa. Leo katika ufalme, mfalme alitangaza vita na ufalme ambao yule mjomba mtu alikuwa anatokea, kwa sababu wao wako tayari kwa ajili ya mapigano, na akasema kwamba atakupo tayari kupambana, na akasema wanajeshi wajiandae kila kitu kwa sababu mapambano yanakwenda kuanza hivi karibuni. Kai alitangaza donge nono sana la fedha na vipande vingi sana vya dhahabu, huku akisema yeyote atakayefanikiwa kumwona bidada na kumleta hapa basi atapewa vipande hivyo vya dhahabu, huku akiwa hawajui kabisa kinachoendelea. Moja kwa moja akatimba katika maeneo haya. Kulikuwa na kimgawa kidogo tu ambacho alitaka bidada aweze kupata chakula wakati wanaelekea katika lile eneo ambalo inaitwa Celestial Portal, ambapo huko unaweza ukahama dunia kuhamia katika dunia nyingine. Lakini Jenerali Choi akashtukia kwamba watu walikuwa wakimtazama kwa jicho la uchu sana, akaamini kwamba lazima kuna donge nono sana la pesa limeweza kutolewa ili wao waweze kukamatwa. Aliwachakaza vibaya mno watu pale mgawani. Siku mzima katika ile eneo la mgahawa, bidada akiwa yuko ndani, mwamba alizidi kutambaa tambaa pale nje akiangalia usalama wa bidada utakuwepo vipi. Lakini pia bado mwamba alikuwa na hofu sana kuhusiana na mfalme kule katika ufalme, kwa sababu ana jukumu pia la kumlinda. Sasa bidada akamwambia kwamba utakaponifikisha tu katika lile eneo la kuhamia dunia yangu, utawahi haraka sana kurudi kumlinda mfalme. Nyakati za asubuhi, kati bidada anakimbia katika mapoli lengo aweze kufika katika lile eneo la Celestial Portal. Hapa bahati mbaya sana aliweza kukutana na kichupa fulani ambacho ndani yake kilikuwa kina ujumbe unaosema kwamba bidada anatakiwa kurudi na mwamba katika ufalme ili waweze kumlinda mfalme. Katika ufalme kuna habari mbaya kweli kweli, kwani siku ya leo malkia aonekani ni wapi alikoelekea. Mfalme alichanganyikiwa na kuanza kumtafuta malkia ni wapi alipo. Baada ya Jenerali Choi na bidada kuweza kurudi katika eneo hili la ufalme sawa na alivyoelekezwa katika ile karatasi, alimkuta mfalme akiwa na hali ya huzuni sana, lakini katika kupeleleza alikuja kugundua kwamba waliomuiba malkia ni upande ambao malkia alikuwa ametokea, na walimpa masharti ya kusema kwamba mfalme anatakiwa kukubali kwamba huu ufalme kuanzia sasa hivi usio unahesabika kama ni ufalme, bali ihesabike kama jimbo tu. Kwa hiyo yeye awe ni kama kiongozi wa jimbo, lakini chini ya ufalme ambao malkia kule anakotokea. Hii ndio sababu baba yake na mfalme alimlazimishaga sana mwanae kuoa katika ule upande, akiamini kwamba pindi jamaa atakapokwenda kuoa katika ule ufalme atapunguza migogoro, lakini bado ule ufalme una nguvu sana na unahitaji kutawala mpaka ufalme huu. Bidada katika kumtia moyo mwamba akavaa mavazi ya kijeshi, kisha akasema kwamba nitakulinda jamaa. Lakini jamaa naye akamtazama bidada na kumwambia kwamba kama utaendelea kubaki katika eneo hili, basi nitakutafutia antidote ambayo itakwenda kutibu ile sumu ambayo umeingiziwa katika mwili wako. Mwamba aliongea maneno ambayo alimgusa sana bidada. Baada ya hapo jamaa akatoka moja kwa moja mpaka kwenda kumtazama mfalme. Wakati Jenerali Choi anazidi kufanya maongezi na mfalme, zikaja taarifa mbaya sana kwa bidada Isu ambaye aliambiwa kwamba yule daktari ambaye alikuwa akishirikiana naye sana amekwisha kuuliwa, kitu ambacho kikamuumiza sana. Mipango ya vita katika kwenda kumkomboa malkia ikaendelea kusukwa katika maeneo ya ufalme, na jamaa Jenerali Choi ndiye alikuwa amepangwa kwenda kusimamia mapambano mazima. Watuhumiwa wa kwanza kabisa wakaanza na wale wasaidizi wa Kai, yule mpuliza filimbi na yule dada yake, wakiwa wamebananishwa kati kati, wakajaribu kutumia nguvu zao za kimiujiza, lakini hapa ilikuwa ni ngumu zaidi, kwani Choi alikuwa yuko makini zaidi, na kisha akawa amewakamata moja kwa moja kuwapeleka katika maeneo ya himaya ya ufalme ili waweze kuhukumiwa kwa makosa yao. Wakati wao wanaendelea kuyapanga haya, lakini huku mjomba mtu naye alikuwa na mipango yake tena mingine ya kuweza kuchukua ufalme kwa mara nyingine. Akasema iandaliwe barua ya mwaliko kwamba Kai awe kama vile anamwalika mfalme katika pati fulani, na kisha baada ya hapo mfalme atakapotimba katika maeneo hayo watakwenda kukata kichwa chake, na baada ya hapo ufalme utakuwa chini ya mjomba mtu tena. Taarifa za kualikwa kwa mfalme basi zikaweza kutapakaa, na hapa akashtukia kwamba huu ni mchezo huu, tunakwenda kuingizwa mkenge. Moja kwa moja Jenerali Kai akawaandaa wanajeshi wake na kuambia kwamba wapige zoezi kisawasawa, kwani siku za hivi karibuni uwezekano wa vita unaweza ukatokea. Wakati wanajeshi wako busy sana kujiandaa kwa ajili ya vita na kuimarisha ulinzi katika maeneo haya, lakini kuna mwasi mmoja aliingia katika maeneo haya na kuingia mpaka katika chumba cha bidada Yonsu, kisha akachukua kila kifaa ambacho bidada anakitumia katika matibabu yake na akaweza kutoweka. Hata ule utafiti aliokuwa akiufanya juu ya ile tiba ambayo anaitafuta kwa ajili ya kuweza kujitibia ndani ya kipindi cha mwezi mmoja huo, basi na yenyewe iliweza kuharibiwa. Ikawa ni hofu kubwa sana kwamba itakuwaje pindi ambapo ile sumu itaanza kufanya kazi, kwa sababu ni mwezi mmoja tu itaanza kumfanyia madhara. Na mama akamsihi dada na kumwambia kwamba anatakiwa kurudi katika dunia yao, kwani kule atapata tiba kiurahisi zaidi, lakini kama akiendelea kubakia huku itakuwa ni hatari. Bidada akasema kwamba anatakiwa nibakie huku ili kuweza kujua hali ya mwamba Choi itaendeleaje. Upande wa pili, ufalme aliyotokea bidada wanazidi kukutana kwa siri siri na huyu mjomba mtu, na siku ya leo alikuwa akimkabidhi mkataba kwamba atakwenda kuimiliki ile nchi, lakini wakamwambia kwamba atoe ahadi pindi atakapokwenda kuichukua ile nchi na kwenda kumsaidia kijeshi kwenda kuichukua ile nchi. Je, atafanya kitu gani? Mwamba akasema nitaibadilisha nchi yangu na kuwa jimbo na kuwa mtumwa wenu daima. Baada ya uchunguzi mkubwa, mfalme alikuja kugundua kwamba hakuna mtu aliyeweza kumteka Malkia isipokuwa ni huyu mjomba mtu. Akamwambia kwamba aidha ujiue ama umrudishe Queen katika eneo hili la himaya. Episode inayofuata itakwenda kutupa majibu ya nini kitakachokwenda kujiri. Nikumbushe tu kwamba kila unapofikisha like 100 basi episode inafuatia nyingine. Kwa hakikisha unagusa alama yako like, lakini kama bado hujagusa alama ya subscribe fanya hivyo mapema, kwani episode inayofuatia hii hapa.